Al Kheri Online TV.
Mheshimiwa Mwenyekiti wa Jumuiya ya JUEDIC ambao ndio waandaaji wetu wakubwa wa semina hii wakishirikiana pamoja na taasisi ya Islamic Education Panel, Mheshimiwa Shekhe wangu wa kata yetu ya Gerezani Ustadhi Urasa, nimesikia hapa pia tunaye Shekhe wa kata ya Mzinga ambaye ni mwenyekiti wa halmashauri, sio shekhe wa kata, mwenyekiti wa halmashauri ya kata ya Mzinga pamoja na shekhe wa kata ya Buyuni, bila shaka yupo hapa. Mashekhe wote, walimu wote mliohudhuria ambao mnafundisha somo la EDK, bila kumsahau mratibu wetu anayetusimamia somo la EDK kwa mkoa wetu wa Ilala, wadau wetu wakubwa kabisa wa benki ya CRDB ambao nao hawatuachi kabisa kutushika mikono sisi kama Baraza la Kiislamu Tanzania BAKWATA, moja ya benki ambazo zimekuwa ni wadau wakubwa sana kwa miaka hii hivi ya karibuni ni benki ya CRDB. Kwa tunashukuru na muendelee kuwa wadau wakubwa kwetu na kwa Waislamu kwa ujumla. Itifaki izingatiwe. Niwasalimuni kwa salamu ya Kiislamu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Watukufu wa Kiislamu, tumehudhuria hapa katika jambo ambalo ni la kielimu, jambo ambalo ndio msingi wa kizazi chetu kama Waislamu. Na siku zote wanasema wasomi kwamba ili uweze kupata vuno ambalo unalolitarajia kuwa zuri, basi uanze katika maandalizi. Ili tuweze kupata jamii iliyokuwa nzuri, kwanza ni kupata wasimamiaji wa hizo jamii walioimarika kimaadili, walioimarika kielimu, walioimarika katika nyanja ambayo itamfikisha kijana kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walimu ndio wazazi wetu wanaotusimamia vijana waweze kulielewa somo la Islamic. Na somo la Islamic ndilo somo ambalo linamtengeneza mtoto kumjua Mola wake pamoja na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndio somo muhimu sana. Mimi sasa hivi nina miaka miwili tangu kuwa mwenyekiti wa halmashauri kwa ngazi ya mkoa wetu wa Dar es Salaam. Chini yangu nina wasaidizi ambao ni wenye viti katika ngazi ya wilaya ambao wako wenye viti watano. Chini ya kila wilaya tuna kata. Katika hizo kata pia tunao kule wenye viti. Ukitizama katiba ya BAKWATA, moja ya jukumu la halmashauri ni kusimamia nidhamu ya dini, imma katika ngazi ya mkoa kuja mpaka ngazi ya wilaya kuja mpaka ngazi ya kata. Sote ni mashahidi kwamba sasa hivi jamii tunalalamika na ugonjwa mkubwa wa mmomonyoko wa maadili. Lakini tujiulize, miaka 15 nyuma au miaka 10 tu nyuma huko, Tulikuwa tunalalamika katika hali ambayo tunalalamika hivi sasa? Na je, kama tulikuwa hatulalamiki, waliwezaje kufanikiwa wale wazee wetu nyuma na sisi leo hii watoto wao tunalalamika? Siku moja nilikwenda moja ya shule ambazo ni za Kiislamu, shule ya Kiislamu. Hiyo shule 90% wanafunzi hawahudhurii kabisa somo la Islamic knowledge. 100% wanafunzi hawalitaki kabisa somo linaitwa lugha ya Kiarabu. Tufahamiane, ni shule ya Kiislamu. Ukitizama kabineti nzima ya shule hiyo, na ihifadhi jina, kwamba nilipokuwa ninauliza sasa, vipi hii shule ya Kiislamu halafu wanafunzi wenu nyinyi mnadai kwamba hawalitaki somo la Kiarabu, na asilimia karibu 80 ya wanafunzi hawalifuatilii kabisa somo la Islamic knowledge, kwa sababu ukitizama matokeo yake ni F ndio zimejaa. Kwa hiyo mwalimu anakuja pale, kaajiriwa, anafundisha, alhamdulillah. Wanafunzi wetu sasa kufuatilia hilo somo na kulipenda. Ndugu zanguni, tulipofeli haswa ni kwamba tumekosa kuwaraghibisha, kuwatamanisha, kuwafahamisha watoto kwamba ili tuweze kutengamaa, wewe uweze kupata mafanikio katika maisha yako hapa, huwezi kufanikiwa pasina kumjua Mola wako. Huwezi kufanikiwa pasina kumtambua kiongozi wako Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni nani kwako. Angalia leo wale vijana na wengine wote mashuleni, hebu muulize mziki gani wa Diamond au msanii gani ambaye anatoa nyimbo yoyote, kisha umuulize kwamba hiyo nyimbo haijahifadhiwa. Hakuna. Haya ndio mazingira yetu. Kwa hiyo kitu kinaraghibishwa. Vijana wamekosa kuelewa nini. Mimi nikiwa nimefahamu somo la EDK napata nini? Utakuta shule kuanzia yenyewe haina usimamizi mzuri wa kulithamanisha somo la Islamic knowledge. Moja, ukija kwa mzazi mwenyewe halithamanishi kabisa somo la EDK. Mbili, ukija jamii yenyewe kama mlivyosikia hapa, hawalithaminishi somo la Islamic. Hivi kweli huyu mtoto unafikiria kwamba ataweza kulitamani hili somo? Hawezi kulitamani. Kwa hivyo sisi ambao tumehudhuria hapa katika semina ndio nguzo imara kabisa. Sisi ndio ambao tuna kazi ya ziada, achilia mbali kwamba kufundisha tu, lakini katika mashule yetu kuanzia mwalimu mkuu ni lazima tumfahamishe umuhimu wa hili somo. Lazima tuwe tuna nidhamu ya kukutana dini. Angalau anamaliza form 4 basi anajua kwamba mimi niishi vipi angalau katika sehemu ya dini yangu, na hivyo hivyo primary. Kwa hiyo haya yote ni mambo ya kuyaangalia. Kwa nini wanafunzi wetu kwa research ambayo tumeifanya hawalitaki somo la EDK, hawalipendi? Nimesoma hapa, nimesikia hapa takwimu 5850 kata ya Ilala, wilaya ya Ilala tu. Tuna shule msingi 265 na tuna shule za sekondari 112. Sasa hizi namba ukitizama, namba kubwa zimeshuka.
Kwa nini? Ni jambo la kuangalia. Kwa mimi kama mwenyekiti nimetembelea shule kadhaa tu, nimegundua hivyo. Somo ambalo halitamaniki na wala wanafunzi hawataki kulisikia ni lugha ya Kiarabu, namba moja. Na hili BAKWATA ya sasa hivi ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu Dr. Abubakar Zubeir bin Ali ni BAKWATA ambayo imefungua mabawa yake na iko tayari kuweza kushirikiana na
Unaangalia Al Kheri Online TV.